Choristers.
Nia yangu njoo nijaze sasa Roho
Pause kidogo. Kuna mtu mmoja alisimama hapa, nadhani ni mgeni, akasema ni mhubiri wa Injili. Huyo mtu amekuwa anasumbuliwa na ndoto ya kukimbizwa na wanyama, na wakati mwingine ndoto ya maji. Na kuomba usogee hapa mbele nikuombee. Yule dada yuko wapi? Kuna mambo Mungu ananionyesha juu yako. Wakati umesimama hapa, sogea tu hapa. Sogea karibu yangu. Pita, njoo kae nyuma yake. Sogea, sogea. Sogea. Wakati umesimama hapa, Mungu amenionyesha vitu vingi sana juu yako. Una vitu vingi ambavyo Mungu amekuwekea, lakini pia unapita kwenye upinzani mkubwa sana. Unapita kwenye upinzani mkubwa sana. Naomba nikufungue leo, na kila upinzani unaopitia utoweke katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninakufungua leo. Ninakufungua leo. Kila upinzani unaopitia wa kiuchumi, wa kimaisha, vita ambazo adui amezitengeneza kwako, ninamwamuru sasa shetani, toka! Nguvu ya Mungu inaingia ndani yako sasa. Nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Ukafunguliwe milele zote. Nyota yako ikang'ae kuliko kawaida. Ile nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yangu ikaingia ndani yako zaidi. Ukiwagusa wagonjwa wapone. Ninavunja madhabahu ambayo shetani alitaka kuiweka ndani yako. Aya, shetani ondoka sasa. Katika jina la Yesu. Toweka! Na usimrudie huyu dada kuvuruga mambo yake tena. Ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato ndio mahali ambako huduma yake itakuwa na kustawi. Japokuwa atapigwa vita, lakini mpe imani imara katika jina la Yesu.
Mama mmoja yuko upande huu hapa, anasumbuliwa na miguu. Tena sio mmoja, wako wengi. Hapa wako watatu, hapa wako wanne wa mama. Miguu inakuwa inawatesa, inakuwa kama inachoma, inapanda, alafu inakuja mpaka kwenye mgongo, inakuja mpaka kwenye kichwa. Sogeni hapa mbele.
Tukufu njoo nijaze sasa.
Kuna mtu mmoja kwenye kwaya ana shida ya mguu na ameteseka na huo mguu kwa muda mrefu. Imefika hatua sasa kuna kitu wamemfungia, naye pia aje. Njoo
Roho Mtukufu, oshe moyo wangu, utakase nia yangu, njooni jaze sasa. Roho Mtukufu, njooni jaze sasa, utakase nia yangu, njooni jaze sasa.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, mateso ya miguu ya watoto wako leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Katika jina la Yesu Kristo, mateso yote ya miguu toka! Mateso ya miguu leo ni mwisho, toka! Mateso ya miguu haya, toka! Achia miguu hii, achia miguu hii, toka katika jina la Yesu Kristo. Mateso ya miguu, mateso ya miguu katika jina la Yesu. Moto unapita kwenye miguu yako, toka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka kwenye miguu hii. Shetani, shetani, moto unawaka juu yako. Achia miguu ya huyu dada, achia miguu yake. Toka, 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 na usirudi tena kwenye miguu yake. Asante Jehova Mungu. Mateso ya miguu ya huyu mama yamekula uchumi wake, yameharibu maisha yake, usingizi unaondoka, hapati furaha wala amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mateso ya miguu yanatoka, yanatoka leo, yanatoka kwenye maisha yake na anakuwa mzima milele zote. Huyu dada miguu imevuruga maisha yake, kila analolifanya halifanikiwi. Kuna watu wamechukua mchanga kwenye nyayo za miguu yake. Ninamfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakusihi Baba wa mbinguni, leo hapa Githurai, Watoto wako wakapone, wakafunguliwe. Shetani toeka kwenye miguu ya watoto wa Mungu. Tenda miujiza Baba, tenda miujiza kwa watoto wako. Achilia uweza na nguvu na mamlaka. Wewe ni Mungu unayetenda yasiyowezekana. Kila mwenye shida ya miguu leo, moto ukapite juu yake na akapone miguu, akapone miguu, akapone miguu, kwa sababu ninajua shetani moja ya mahali anapopakamata ni miguu. Nami ninavunja madhabahu ya shetani kwenye miguu yako. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea ushindi, na miguu yako ipone. Sante Yesu. Watoto wako waliosimama ninawakabidhi mikononi mwako masaa haya. Kabla sijaanza kufundisha neno lako, ninaomba uweza wako ushuke juu yao. Yeyote mwenye huzuni, ondoa huzuni yake. Yeyote aliyekata tamaa, Baba, arudisha moyo wa amani kwenye roho yake. Yeyote ambaye mambo yake yameharibika, ukayanyanyue siku ya leo. Yeyote ambaye watoto wake wamekuwa na tabia mbaya, ukawaguse watoto wake na wakabadilike. Yeyote ambaye uchawi umetawala kwenye ndoa yake, uchawi umetawala kwenye biashara yake, tunavunja na kukemea roho zote za kichawi, toeka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeweza. Kama kuna mtu ana HIV, mponye masaa haya. Kama kuna mtu ana kansa, mponye masaa haya. Kama kuna mtu ana diabetes, mponye masaa haya. Kama kuna mtu ana hypertension, blood pressure, anxiety na magonjwa yote, Baba tenda muujiza. Kama kuna mtu amefungwa na nguvu za giza, moto unapita hapo uliposimama. Haya, ungua, toweka, toka katika jina la Yesu Kristo. Hii sabato ya leo ni sabato ya kufunguliwa kwetu. Wasiokuwa na kazi wape kazi Baba. Wasiokuwa na biashara wape biashara. Wanaohitaji promotion wape promotion. Kuna watu ambao hawajawahi kupata watoto wako hapa. Tunafungua matumbo yao. Tunafungua matumbo yao wakina mama. Tunafungua matumbo ya watoto wao. Baba, ukawape watoto wa kike na wa kiume. Mwakani tukawe na shuhuda za watoto. Thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you Master. Niruhusu sasa nihubiri. Hawa wote waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza wakafunguliwe. Ninaposema amen, majini na mapepo yote yaondoke kwao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mnaweza kurudi.